Ni aje mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na SheDBoo kuweza kumposti Diamond kwenye akaunti yake ya Instagram, mrembo kutoka nchini Rwanda ambaye bwana wanadai kwamba watu waishawahi kudeti na Diamond Platnumz.
Yep. Mm. Sawa. Mm.
Mwenyewe juzi kati hapa pia ameweza kuulizwa akasema yes, waishawahi kudeti na Diamond miaka 3.
Una kama miaka 3 kwenye mahusiano. Sasa miaka 3 maana yake tunautoa huu 2022. Kwa hiyo tunarudi nyuma miaka 3 kama 2018 hivi, si ndio hivyo? 18 sasa hivi tunaenda mwaka wa 4 sasa.
Ndio kipindi kile ambapo wako katika harakati za kuachana na Zari na Diamond. Kwa maana yake SheDBoo pia alikuwa kwenye listi, kwa sababu Zari anadai kwamba mwamba ni anachapachapa sana sehemu tofauti tofauti.
Nazari Alikuwa kwenye listi. Wana wanawake tofauti tofauti. Zari anamuogopa Mondi. Diamond labda sasa hivi kidogo kashatulia sasa hivi, lakini Diamond ni mpira wa moto akamatiki. Lakini sasa hivi naona kidogo anakuwa anafanya vitu vya maana, vitu maisha yanaenda. Wanawake anakuwa anapunguza punguza, anabaki kulea watoto, unajua. Unajua unaweza kuwa na tabia fulani, ukiwa na tabia fulani kabla hujawa na familia, unapokuja kuwa na familia watoto wakaanza kukua, inabidi uiache. Diamond sasa hivi ana watoto wakubwa. Tiffah sasa hivi anaenda kufikisha miaka 7, sijui anatafuta mwaka wa 7 sasa hivi. Miaka 7 ni katoto anakuwa anaelewa kiasi kwamba ukimfanyia kitu fulani sasa hivi, mamaka au mamake anaanza kumsimulia babako anafanya hiki na hiki, kinakaa kichwani. Kwa sababu miaka 7 ni mtoto, kwa watoto ambao anakuwa anauelewa kabisa, yuko vizuri. Anatunza kumbukumbu maisha yake yote, kwa sababu baba ushamfanyia hiki na hiki, mama na hiki na hiki na hiki, inakuwa sio vizuri. Kwa hiyo Diamond sasa inabidi tabia zingine anakuwa anaziacha, ili kwa sababu anajua kwamba nina watoto sasa anakuwa nini, na sasa hizi tabia nikiendelea nazo inakuwa sio ushikaji, inabidi uache.
Sasa bwana Juma Lokole ameweza kuposti hapa picha ya SheDBoo pamoja na posti ambayo aliweza kuiposti kwenye akaunti yake Instagram huyu SheDBoo, posti ya aliyemposti Diamond, alafu akaja akasema kwamba soul of mine, akaweka emoji za kopa, love, alafu akaweka hashtag y, wimbo ambao ameimba yeye pamoja na The Ben, Diamond pamoja na Ben.
Okay.
Alafu Juma Lokole akaja akasema kijana anapendwa huyo, kapostiwa tena huku jamani.
Kijana anapendwa kila kona. Kila kona yupo na anavutia. Kijana pesa ipo, alafu jamaa kidogo anajiweka nini? Unajua wanawake wanapenda kidogo mtu mwenye mwili mwili fulani hivi, alafu pesa ipo, alafu ni yani lazima tu mshikaji yani,
Msafi ananukia. Ushakasikia wanawake wanasema mimi mpenzi wangu ananukia vizuri.
Nani Hamisa Mobetto alimsifia, alikuwa anamsifia Likiloze. Aliulizwa unampendea nini wewe huyo Likiloze? Akasema kwamba anavyonukia, meno yake, si ndevu zake, anavyoongea jamani, mimi paka basi.
Kwa kunukia mwanangu sema ma perfume tu hapa.
Yani maspray nini, yani kama jini, yani ukipita hivi yani ukipita nini, mbona nasikia marashi fulani hapa hivi, kumbe ni Likiloze, alafu nachana ndevu kwa pembeni. Hamisa analielewa sana. Lakini ndio hivyo sasa, muona sisi limesha kupiga chini, eleweki kama mpo wote au ameshaachana, hali ni mbaya sana. Lakini wanawake wengi wanapenda hivyo. Kwa hiyo Mondi anawavutia. Alafu unajua kwamba
Kwa maana yake kama unataka hata kwenda kulala na kadem nini, tukinukia yani sio kama beberu.
ili kesho enda kusema mkaka alikuwa ananukia, alikuwa vizuri yule, yani ese alikuwa na marashi mazuri yani. Unajua zinabaki sifa, unajua au utakuwa na madada wanasimuliana, kuna mkaka nishawahi kutembea naye alikuwa ananukia vizuri. Yani si mkaka alikuwa ananukia vizuri sana. Si nitamuonaga wapi? Hivyo yani sifa ishi inabaki moja. Nilitembea na mkaka alikuwa ananuka. Hapo ni hatari sana. Hata madada pia ndio mnukie ili sisi tuwe tunasema mdada alikuwa msafi ananukia nini hivyo yani. Mambo yanakuwa ni burudani full full. Mazuri mno.
Ni kweli. Unasema kwamba kijana poi kila siku ni amshamsha. Wewe mwingine sasa kwamba huyu kijana na yeye ni malaya tu. Huyu sasa kwamba kijana kwamba hili ni dada bonge la lipisese ni Mnyoranda huyo kama sikosei. Kwa sababu kwamba we naye wa kawaida tu huyo. Anasema kwamba au kwa vile ni Mrwanda nini? Kwa sababu kwamba lo, anasema kwamba mzuri tena sana, sio tu kwa sababu ni Mrwanda. Kwa sababu kwamba mzuri hata sio wa kawaida. Kwa sababu kwamba umeona eti ni mrembo sana huyu mdada. Kwa sababu kwamba tujiandae na damu ya Rwanda, kaka kwa kutega hakawii. Kwamba kwa kaka kwa kutaga hakawii.
Mambo ni moto. Lakini asio ameshapunguza.
Diamond hajawa na skendo yote ya mwanamke ambaye anaeleweka toka Tanasha ameondoka. Toka Tanasha ameondoka yani mpaka leo hii hakuna skendo kama Diamond yuko na nani. Yaani official kabisa kumfahamu. Ni tetesi za hapa leo inakata, kesho inakuja nyingine hivyo. Zikapunguza mshikaji. Hana mambo mengi.
Ya, kwa sasa hivi.
Diamond hana mambo mengi.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba anapendwa ama anapenda. Kwamba anapendwa ama wanapenda pesa zake. Nonsense. Huyu hapa kaja akasema kwamba we ngoja nami niwe na hela. Kwa sababu kwamba ndo kupendwa huko, kwani zile pesa sio za wanawake? Kwamba ndo kupendwa huko, kwani zile pesa sio za wanawake, ni za kwake. Hata angependwa kwa sura, bado hiyo sura sio ya wanawake bali ni ya kwake.
Point. Kwamba amependoa pesa ni za kwake. Kwa hiyo amempenda kwa sababu ya pesa zake. Yeye amependwa yule kijana kwa pesa zake. Angependwa sura, amependwa sura yake yeye, sio ya yule mwanamke, ni ya kwake. Kweli kabisa, pesa ni ya kwake. Hata kama amependea pesa, pesa ya nani?
Ametafuta.
Ya kwani mwenye pesa ni yeye peke yake Mondi? Wapo wengi. Lakini kwa nini wamepata pesa za Mondi? Kama pesa zake za Diamond akasema anakuwa anajifanyaga na pesa za aina nyingi nyingi. Natoa landi.
Kwa Aristotle kwa vile imetokea South Africa.
South Africa nimekuja na randi. Hii ni sawa na Mondi aisee, ajitahidi sana kama nikienda hizi dola kwanza anaonaga kwamba nikienda na dola watakuwa nazo wengi pale, wanaweza kaja wakatoa kina Illinois, wanajifanyaga na mapesa madola dola mengi, anakuja na hela za Kichina. Nipo na yen. Wake up. Hiyo ni Mondi Bin Laden. Nakumbuka kwa Esma anakuja na pesa nyingi nyingi, anamwambia tuweke bato. Bobo, Bobo twende, natoa randi. Hii hapa ni yen ya Kijapani. Tayari sana.
Au nini?
Si za matumizi tu yani hivyo, yani sio akienda China haina haja kubadilisha hela tena, yani moja kwa moja anabeba begi lake anaenda kuanza kufanya matumizi. Mondi ana sifa tu yani, anafanya tu ili kwa kela tu ajue kama mimi sio wa kawaida, yani mimi sio wa sport sport. Anaweza kaenda hata benki akamwambia naombeni hela za Kongo. Yani yeye akafika tu naombeni hela za
Lakini pia kwa kusema hivi, kwa maana yake watu wanajua Mondi ana moto.
Ya, ana hela. Kwa vijana vijana tu hapa Tanzania na East Africa nini? Kijana yuko vizuri sana.
Mondi.
Yuko vizuri kwa pesa, yuko vizuri sana. Yuko vizuri, anazidi kuwakilisha vizuri.
Kwa sababu kwamba nchi ngumu hii du, yani Watanzania tutafika mbinguni tumechoka. Kwa sababu kwamba hayo mafans page tena ya wabongo wanaotafuta followers, anasema apendwe hiyo kwio. Mwingine sasa kwamba ni fake account ya Shedyboo. Kwa sababu kwamba vijana tutafuteni pesa, watu hawajapoteza, na kwamba kijana tafuta pesa, watu hawajapoteza namba yako. Ukiwa na pesa watakuja wenyewe.
Watakutafuta. Na watakuwa wanakupokelea simu.
Watu wana namba yako ila sema dharau.
Sasa wa nini sasa? Ana issue gani?
Utasaidia nini?
Ana issue gani unaye?
Kwa siku anafanya kazi gani?
Haina.
Yupo yupo tu. Okay.
Acha naye.